Rais Uhuru Kenyatta amepuuzilia mbali dhana ya kisiasa kuwa familia zilizo na majina tajika humu nchini zina njama ya kukatalia utawala humu nchini. Aidha, Rais Kenyatta anayehitimisha muhula wake wa pili wa mwisho katika Ikulu ifikapo mwaka 2022 amesema kila Mkenya ana haki ya kuwania nafasi za uongozi pasi na kukwazwa, kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Mwaka igongapo tarehe 22 mwezi Agosti, jamaa, ndugu na marafiki walikongamana katika kaburi la mzee Jomo Kenyatta kwa kumbukumbu ya kifo chake miaka 41 iliyopita. Na katika kanisa la Holy Basilica ilipoandaliwa ibada ya misa kukumbuka maisha ya mwanzilishi wa taifa, Rais Uhuru Kenyatta akatoa dukuduku lake kuhusiana na semi za mara kwa mara kuwa kinyang'anyiro cha kumrithi Ikulu mwaka wa 2022 kitakuwa mchuano kati ya familia tajika humu nchini na walalahoi.
Huyu mtu fulani, dynasty hii, sijui dynasty hii. It's not about that. Leadership is not about where you were born. It's not about where you came from. It's not about the color of your skin. It is not about your tribe. It is just about a desire to serve.
Wakosoaji wa mchakato wa Building Bridges Initiative ulioasisiwa na Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya mapatano ya mwezi Machi mwaka jana baada ya mikwaruzano ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017 wamedai kuwa shinikizo la kuifanyia marekebisho katiba ni njama ya kuhakikisha familia tajika zinaendelea kudhibiti utawala wa nchi.
Even as we engage in our politics, let us do so in a decent manner. Let us do so realizing that you're here today and gone tomorrow. Mzee is gone 41 years ago. Kenya hasn't stood in its tracks. Kenya has made massive strides.
Naibu wa Rais William Ruto anayepasha misuli moto kumrithi Kenyatta mwaka 2022 mara kwa mara amedai azma yake ni safari ya walalahoi maarufu hustlers kujongea katika uongozi wa taifa, lakini leo alikuwa na sifa kochokocho kwa hayati mzee Kenyatta.
He laid a firm foundation through the Harambee spirit of pulling together, leaving nobody behind, and forging a nation built on us working together.
Familia ya Kenyatta ikitangaza leo kuwa mwisho wa hafla za kitaifa za kila mwaka kumkumbuka mwenda zake. Ni miaka 41 tangu kufariki kwa mzee Jomo Kenyatta ambaye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa taifa la Kenya. Hii leo ndiyo ikiwa siku ya mwisho ya kuadhimisha kumbukumbu zake. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.